Tumefika hatujafika? Ni sawa si sawa? Tuseme tusiseme? Leo ni leo, asemaye kesho. Sasa ngoma imeanza. Ngoma imefanya namna gani? Kwanza nishukuru mjumbe wenu kwa kutengeneza mpango mkubwa huu wa kusaidia kina mama na vijana. Mambo leo ni kwamba mama wakienuka, taifa inaenuka. Hakuna vile dunia inaweza enda mbele ama serikali kwenda mbele bila kina mama. Wamama ndio nguzo wa taifa, na ndio tumekusanyika hapa ili leo tuweke tofauti mkubwa sana. Sisi tunataka wamama wafaulu kwa mambo ya empowerment, na mimi leo nimefika ili watu ya Ainabkoi waende mbele. Ainabkoi wataenda mbele ama wataenda nyuma? Kama wataenda mbele, hivyo ndivyo tunasema wale wa kabila, wale wamesimama mbele ya Kenya na kuhubiri ukabila usiku na mchana. Mimi nataka nitangaze hapa Ainabkoi, shetani afanye namna gani? Ashindwe asishindwe? Wewe mkabila ambaye unaishi Kenya, wewe umeanzisha chama ambaye inaitwa United Ukabila. Wewe tumekusoma jana, wewe ukitabiri kwamba watu watapigana. Wewe tunakwambia hapa Ainabkoi hakuna mtu atapigana Kenya. Kenya itabaki moja. Rais William Ruto ataongoza taifa la Kenya, miaka yake 10 ishe, tupeane taifa kwa watu wengine. Wale wanasema Kenya watapigana, tuwaambie shetani afanye namna gani? Wewe ungetumia pesa yako kuleta vijijini, wewe unatumia pesa yako kupiganisha Wakenya. Wewe sasa tumeambiwa umetoroka Kenya. Eti umetoroka kwa sababu wewe umepiganisha Kenya juzi, wewe unaambiwa umepanda ndege kupeleka Amerika. Hiyo tabia yako mbaya ya ukabila, shetani ashindwe, ashindwe asishindwe? Atashindwa wewe ama atashindwa?